Mkuki huu umeua sana sana sana.
Mkuki umeua sana. Huu hapa umeuaje?
Huu hapa huu. Mamangu kateketea. Baada ya mama kuteketea, nikawa nimemuona kakaangu alivyokufa mamangu, nikamuona kakaangu anazunguka chumba hadi chumba, chumba hadi chumba. Nikamwambia, huyu bro vipi, mbona anazunguka chumba hadi chumba, chumba hadi chumba, alafu hata msiba hujaisha anaushika hivi kwamba mkuki wameushika.
Mbona unazunguka chumba hadi chumba? Anashika nini? Brother
Brazangu ameushika,
ameushika mkuki. Anasemaje? Anapita.
akawa anapita huku na huku. Nikamwambia huyu jamaa vipi? Alafu mimi nikiwa nikipeleka maji nani Mbeya, ananiambia wewe dogo ushakuwa dogo Freemason.
Maji ya upako. Ushakuwa Freemason.
Ushakuwa Freemason. Kwa hiyo maji yale atumie, amtumie mama wala nini. Maji yanaenda hivyo hivyo, mama kafariki.
Mama akafariki.
Sasa siku ya siku mimi nikaitiwa kikao kwamba huyu dogo ashakuwa Freemason.
Anakuita kakako.
Ananiita kakaangu, nikaitiwa kikao mtume. Sasa siku ya siku nikampigia dogo, mi driver IT. Wakati naenda Mbeya Tunduma, nilikuwa na bosi yangu wa Kizambia nani wa Kizimbabwe. Nikamwambia dogo, nakuomba kwa gharama yote huo mkuki natakiwa unani utoke, sababu mimi wamefunga ile nyumba huu mwezi wa ni mwaka wa pili sasa hatuingii ndani.
Uwepo. Nyumba imefungwa.
Nikienda nyumbani nalala njiani. Wakati nyumba nalala nje wakati nyumba tunayo.
Unalala nje.
Mji tunao mkubwa kabisa na wapangaji hawataki kabisa, wameweka ndani.
Mkuki wameweka ndani.
Unaona mtume? Sasa mimi nikamwambiaje? Inakuwaje mdogo wangu? Fanya juu chini kwa gharama yoyote. Nakuja niko Mbeya hapa. Maana nyumbani ni Mloo. Nakuja kwa gharama yote dogo, fanya juu chini. Ibidi niendeshe gari kwa kasi mpaka nyumbani pa. Nikamwambia dogo, mimi nishafika na gari yae Mzimbabwe, nikakuta huyo naye kafika. Vipi? Nikamwambia wait wait. Dogo kweli kafika. Huyo
Akaleta mkuki.
nikaweka mkuki kwenye gari. Sasa mtume, nafika kuna sehemu kama Vwawa. Mtume, nilichokutana nacho ni kizito.
Nini?
Mtume, nimekuta ikiapa hiki ng'ombe zinanifukuza.
Ng'ombe zinakufukuza.
Ng'ombe zinanifukuza mtume. Nikasema Mungu, mtume, kwa kweli nilikuwa mecha pombe.
Ulikuwa cha pombe.
Kuomba nilikuwa sijui, mke wangu ndio amenifundisha kuomba. Nikamwambia Mungu, naomba nisaidie.
Ng'ombe kabisa zinakufukuza.
Ng'ombe mtume sijawahi kuona. Ng'ombe zinanifukuzia. Mwili ukawa unasisimka hivi. Alafu wa Zimbabwe nani Mzimbabwe akawa ametangulia mabosi zangu. Naangalia gari nyuma hainifuati, mbele hainifuati, kuko kimya, ng'ombe ni hivi.
Mang'ombe mengi.
Mang'ombe mengi mtume. Nikamwambia Mungu, naomba nifike nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ndio hii mtume. Nchi ya ahadi ndio hii mtume.
Aha. Ndio.
Nafika Tunduma, mwili bado unatetemeka. Nikafika bahati mbaya Mpemba, nikamkuta trafiki ni giza giza, akapiga mkono. Nikamwambia, huyo trafiki ni trafiki kweli au ndio ng'ombe hizi?
Ng'ombe hizi.
Nikawa natetemeka mtume. Siku ya siku mtume, ibidi huyo trafiki nikamwambia ingia. Sasa akaingia.
Akaingia.
Sasa tukaenda enda. Trafiki akawa anakunywa chai.
Anakuja chai.
Anakunywa chai. Huyu ni binadamu au sio? Usiku huo mtume.
Usiku.
Usiku. Nikamwambia kama sio binadamu bora tuone humu. Basi mtume akawa anasema kamanda kamanda anakuja parade huko. Nikawa nashukuru Mungu, huyu ni polisi kweli.
Ni polisi kweli.
Mtume, nilivyofika Tunduma bado mwili unatetemeka. Basi wa Zimbabwe basi zangu wale wakanipa changu, nikakata basi haraka haraka.
Kuja kuleta huu mkuki.
Nikasema lazima, nikamwambia mke wangu kilichonikuta sijui kama nitafika huko, ila na kuomba na wewe omba maombi huko nifike nchi ya ahadi, ambao nchi ya ahadi ni mtume, ni hapa mtume.
Ndio. Ni hapa.
Imeua, imeua.
Huu mkuki. Unajua watu wengi hamuelewi wanaposema mikuki hii ya giza ya maagano kwenye familia inamalizaga familia sana.
Many people don't understand this of covenant in the family. They usually finish families.
Lazima atokee mtu ambaye ameamua kukimbilia madhabahu ya Mungu.
They must be a person who have decided to run to the altar of God.
Anapokuambia ameona ng'ombe ni kweli.
When he tells you you have seen cows, it's true.
So mambo ya kichawi, mambo ya giza
Because the things of witchcraft, the things of darkness,
ni kwamba alikuwa amechukua nguvu yao.
he took their power.
Tayari wanamfukuzia kutaka kummaliza.
Already they are chasing him to finish him.
Hawakuweza. Kwa nini? Kwa sababu Tayari ameamua kukimbilia madhabahu.
What they Because I've decided to run to the altar.
Haya, yuko hapa askari mmoja. Vunja hii. Tena, tupa pale. Tupa hapo. Leta mafuta. Nyosha mkono juu. Ninavunja madhabahu hiyo kwenu, imeharibiwa. Mount out. Mighty name of Jesus.